Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024, mwanasiasa mwenzetu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema alizungumza na waandishi wa habari na kutangaza kuitisha maandamano kushinikiza serikali kuiondoa bungeni miswada mitatu ya mageuzi ya kisiasa hapa nchini. Miswada hiyo ni mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa sheria ya vyama vya siasa na miswada mingine iliyowasilishwa pamoja. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliwasilisha maoni yetu pale bungeni kama chama na vyama vingine, na siku mwenyekiti anafunga nilikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa pale ndani. Mwenyekiti alifunga kwa kusema vyama 18 vimetoa maoni bungeni, vingine kwa maandishi, vingine kama tulivyokwenda, lakini taasisi mbalimbali zilizitaja na viongozi wa dini. Sasa nukta ya kwanza nitaiweka hapa, alafu wenzangu watakuja kujaziza huko mbele. Mara baada ya tukio lile kuisha, mwanasiasa mwenzetu ambaye ni katibu mkuu mwenzetu akatoka nje akasema miswada hii mibovu itupwe. Ni jambo la ajabu sana. Kazi yetu sisi ilikuwa ni kutoa maoni, sio kukosoa mswada kwa maana ya kuutupa. Lakini viongozi wa kidini tunaowaheshimu sana wa madhehebu yote walitoa maoni yao. Sasa nikitokea Mluya mimi nikasema utupwe, maana yake wale wote walionitangulia kutoa maoni hawana akili. Kwa hiyo tunamtaka huyu kiongozi mwenzetu aombe radhi kwa viongozi wa kidini ili kuweka mustakabali mzuri kwa taifa letu. Sisi vyama 13 tunatoa tamko hili, tunapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa hatukubaliani na njia ambayo wenzetu hawa wameamua kuichukua, kwani haina maana yoyote kwa taifa na ni njia yenye kuanzisha malengo mahususi dhidi ya umoja wa taifa, amani na utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Njia hii inakinzana na utamaduni wetu. Njia ya maandamano inakinzana na utamaduni wetu kwa sababu ina viashiria vya kuvunja amani. Ni haki, lakini si kila haki uitumie. Mbona haki nyingine tunaziacha, sio maandamano tu. Ni haki kwa chama kupeleka maendeleo kwa wananchi wake, lakini hatufanyi. Sisi hapa tupate ruzuku, lakini wapo wanaopata ruzuku. Ni chama gani ambacho kimewahi kusikia kimejenga darasa kutokana na pato la ruzuku? Ni haki yao pia kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ni haki nzuri ya maendeleo, lakini haki yenye kutishia maendeleo tunaona kama sio haki nzuri. Hatua hiyo ambayo imechukuliwa na wenzetu pia inaonyesha ubinafsi mkubwa ambao kama chama hicho kinao kwa kujiona kuwa wao ni maalum special na kila wanachotaka wao ndio wanadhani kiko sawa sawa. Hii jambo sio sahihi. Demokrasia ni majadiliano. Demokrasia ni give and take. Sasa sio kila unachokitaka wewe kiko sahihi au kikubaliwe. Yapo ambayo watu watakubali na wewe ukubali. Watakaokataa pia ukubali, kwa sababu ndio maana ya demokrasia. Mtakumbuka Desemba 2021 vyama vya siasa kupitia baraza la vyama vya siasa liliandaa mkutano maalum Dodoma uliohudhuriwa na kufunguliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa lengo la kujadili namna ya kuboresha hali ya siasa hapa nchini, na wenzetu hawa walisusia. Kikao hicho kilizaa kikosi kazi cha rais. Mtakumbuka katika mkutano huo ndipo kwa mara ya kwanza rais wetu aliombwa kuingilia kati suala la kesi ya mwenyekiti mwenzetu aliyekuwa ndani kwa wakati ule na mmoja wa kiongozi wa chama cha siasa. 4R za Mheshimiwa Rais zilianza kutumika hapa. Kwa kama ni wanufaika wa kwanza wa 4R za Mheshimiwa Rais ni hao wenzetu, kwa sababu mwenyekiti yule alitoka kwa 4R za Mheshimiwa Rais na sio kwa amri ya mahakama. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na shukrani. Na nadhani rais alizingatia pia Kusimama kwenye zile fuara zake, lakini pia alikuwa anataka kuweka mazingira mazuri ya kinchi, na wao wanapaswa kuwa waungwana kwenye hilo. Maandamano hayana macho. Tuna wazee, tuna walemavu, tuna watoto wadogo, tuna wajawazito na watu wenye mahitaji maalum. Pateni picha kikinuka, haya makundi tutayapeleka wapi? Tufanye siasa za hoja, tusigusane maungoni. Tujenge hoja, tetea hoja yako. Hata sheria ya vyama vya siasa kwenye kanuni imesema chama kitakuwa na wajibu wa kushirikisha sera na chama kingine kwa lengo la kuungwa mkono. Nadhani hii ni njia sahihi sana kuliko njia ambayo wenzetu wanataka kuitumia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.